Naheshimu sana, bila waandishi wa habari maisha hayaendi. Sisi hapa tunapambana sana maisha haya, tuna focus sana life ya kibongo, na nyie mna njia zenu ambazo mnapita. Kwa hiyo niko ndani na utaratibu wa Wasafi, lakini kwa heshima yenu nimetoka nje tena.
Sawa sawa.
Nyie ndugu zetu bana, sababu tukiwa na mambo yetu sisi na matangazo yetu, tunazindua, watu wanasahau kwamba ukiwa na jambo lako tena mnaitwa nyie. Watu wanasahau.
Sahihi.
Na sio kwa ubaya. Na Simba nawapenda sana. Sana. Na mimi nimerudi nje hapo. Kwa heshima ya Simba.
Tunaenda kumaliza mwaka 2022, tunaenda kupokea mwaka 2023 usiku wa leo. Na ndio siku ambayo imeandaliwa show kubwa ya Cheers. Unafikiri ni kitu ambacho
Kwanza nimevaa kizungu leo na chini na raba na nimekula fulani ya ndimu.
Jamani, muonesheni chini mpaka juu sasa.
Huyu si mwingine ni the number one Tanzania, JM International Mugilo. Papa Mugilo. Umri wake na kazi zake sawa sawa.
Bwana
Ana umri mkubwa, ana kazi kubwa. Kwa hiyo lazima uniangalie. Mimi nikivaa hivi bro, hakuna mtu yoyote anayeniweza mimi kwenda kuvaa, sio mimi, ni Mugilo.
paka leo.
Na sio Mugilo, ni Diamond Platnumz. Ametupa heshima, ametuheshimisha vijana wake.
Ulisikia show ya leo inahusisha mavazi meusi.
Vazi nyeusi, nyekundu. Lakini kwa sababu ya ni show ambayo ya bei kubwa, milioni 7, milioni 5, huwezi ukapasia watu wavae hivi, hapana. Vaa upendeze, fuata kamera.
Kwa mara ya kwanza tumeona uhusiano na kazi vina mashup leo, na ambapo tutaona katika stage Zuchu na Diamond wana mahusiano, lakini pia wanafanya kazi katika stage leo usiku wao.
Sasa hizo ni za ndani kabisa. Unajua habari za ndani ambazo kwa uwezo wa Allah mtazijua suni. Waandishi wa habari wa Tanzania, mahusiano ya Zuchu na tajiri, ikifikia time mtajua ni uongo au ni kweli. Uzuri wa mahusiano ni kama msuzi, huwa hajifichi.
Sure.
Kwa hiyo ikifika wakati mtajua. Kwa hiyo mna haraka sana. Wajua miaka ya nyuma ilikuwa msanii akinunua gari inakuwa ni story. Kwamba msanii fulani, mara mfano sasa Jay ana range. JD naye ana range. Tena gari ni moja. Lakini Diamond ameua zile story sasa hivi. Amekuwa ana magari mengi. Rolls Royce, Escalade, nikaona ni kitu cha kawaida. Kwa nini msanii wa kwanza kuua story hizo?
Sure.
Kwa hiyo kama Diamond kaua story hizo, bro, tumpe heshima yake.
Sahihi.
Kuna wasanii sasa hivi wanalia. Tunaonewa. Fanya kazi. Weka hela, saidia watu. Msanii wa kwanza Tanzania hakuna kama Diamond.
Na tunaona wanaingia hapa
Hakuna.
Diamond Platnumz anaingia.
wanaingia wewe.
Bro. Nikwambia Diamond ni habari nyingine bro. This is Diamond Platnumz. Ni tofauti na mtu yeyote.
Tupe salamu kwa niaba yetu tu hapo kwa sababu
Hebu mpe salamu kwa naimbia yetu.
Mwamba sio yule pale, anawapenda sana.
Okay.
Mwamba yule anawapenda sana. Na roho mbaya ana. Yule pale Mwamba.
Yes.
Anawapenda sana na mbaya. Muona gari zake, umeona?
Na plate number Simba.
Rolls Royce, Escalade, V8, yani hizo hapo umeona? Umeona mizigo hiyo?
Safa.
Na wala haringi jamaa. Wala haringi mshikaji. Sio story tena. Sio story tena.
Nasikia Monda na vimba leo.
Mondi ya vimbi.
Sasa
Anapenda watu, anasaidia watu.
uzuri zaidi tumeona jana Sallam SK aliweza kualika watu wengi, and of course alimwalika Harmonize jana katika kuna kipindi kile cha Live Live, akasema bwana Harmonize aje waimbe ile wimbo wa Kwangwaru.
Mendes. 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 Mendes, Mendes za ndani kabisa. Ana hela nyingi sana. Za ndani kabisa, za ndani. Ana pesa nyingi sana. Sasa unajua mtu akishakuwa na hela, maongezi yake, ukimhoji, staili yake ya maisha, watu muone ishi nao, hawezi kukosa na mtu ambaye ana hela. Sawa? Mimi hapa unioni ovyo, aidha uje Kariakoo, sehemu yangu ya kazi. Unioni ovyo, sio ni kuna Kibaha, sio Sinza, sio wapi.
Nani anaonekana obvious?
Kuna wasanii wapo hapo tu mtaani, sio jimu, sio barabarani.
Inasemekana kwamba baada ya Sallam SK kuzungumza siku ya jana kwamba Harmonize anatakiwa afike hapa kwa ajili ya kuperform ile ngoma ya Kwangwaru, watasema labda Sallam SK anatafuta upepo, yani kuboost tukio hili la leo. Kwa mtazamo wako, Sallam SK alikuwa anatafuta upepo?
Sisi tumebrandi Wasafi, tukabrandi wasanii. Ifikie hatua Tanzania hii wazungumzie wasanii wa Wasafi tu. Na tumefaulu. Tumefaulu. Kuna wasanii sasa hivi wanalia. So ni nini, so nani, so anaitwa kwa msanii gani anakata bata? Analia sasa hivi. Wanalia sasa hivi wasanii hao.
Yule mwenye show ana show Tanga.
Wanalia. Wanalia huko.
Ana show Tanga.
Wanalia kwa sababu gani? Tumesema nchi hii itafikia hatua ni wasanii hao Wasafi tu. Huo umetoka, Huo hujatoka, lazima uwe umetoka Wasafi. Na Diamond kafaulu. Huyo dogo Harmonize alikuwa Wasafi. Ni maziwa, mtindi, nyonyo la Simba.
No.
Ni maziwa, mtindi la Simba.
Nyonyo.
Lakini leo hii ndio show kubwa hii hapa. Milioni 7 Rose Rose Descalade, nikaona ni kitu cha kawaida. Kwa nini msanii wa kwanza kuua story hizo?
Sure.
Kwa hiyo kama Diamond kaua story hizo, bro, tumpe heshima yake.
Sahihi.
Kuna wasanii sasa hivi wanalia. Tunaonewa. Fanya kazi. Weka hela, saidia watu. Msanii wa kwanza Tanzania hakuna kama Diamond.
Na tunaona wanaingia hapa, tunaona
Hakuna.
Diamond Platnumz anaingia
wanaingia wetu.
Bro. Nikwambia Diamond ni habari nyingine bro. This is Diamond Platnumz. Ni tofauti na mtu yeyote.
Tupe salamu kwa niaba yetu tu hapo kwa sababu
Hebu mpe salamu kwa naimbia yetu.
Mwamba sio yule pale anawapenda sana.
Okay.
Mwamba yule anawapenda sana. Na roho mbaya ana. Yule pale mwamba.
Yes.
Anawapenda sana na roho mbaya. Muona gari zake, muona Rolls Royce, Discalade, V8, yani hizo hapo umeona?
na plate number Simba.
Umeona mizigo hiyo? Na wala haringi jamaa.
Safa.
Wala haringi mshikaji. Sio story tena. Sio story tena.
Nasikia Monda na vimba huyo.
Mondi ya vimbi.
Sasa
Anapenda watu, anasaidia watu.
uzuri zaidi tumeona jana Sallam SK aliweza kualika watu wengi and of course alimwalika Harmonize jana katika kuna kipindi kile cha Live Dive akasema bwana Harmonize aje waimbe ile wimbo wa Kwangwaru.
Mendes. Mendes. Mendes, Mendes, Mendes za ndani kabisa. Ana hela nyingi sana. Za ndani kabisa, za ndani. Ana pesa nyingi sana. Sasa unajua mtu akishakuwa na hela, maongezi yake, ukimhoji, staili yake ya maisha, watu muone ishi nao, hawezi kukosa na mtu ambaye ana hela. Sawa? Mimi hapa unioni ovyo, aidha uje Kariakoo, sehemu yangu ya kazi. Unioni ovyo, sio ni kuna Kibaha, sio Sinza, sio wapi.
Nani anaonekana ovyo sasa?
Wasanii wapo wapo tu mtaani, sio jimu, sio barabarani.
Inasemekana kwamba baada ya Sallam SK kuzungumza siku ya jana kwamba Harmonize anatakiwa afike hapa kwa ajili ya kuperform ile ngoma ya Kwangwaru, watu wasema labda Sallam SK anatafuta upepo, yani kuboost tukio hili la leo. Kwa mtazamo wako, Sallam SK alikuwa anatafuta upepo?
Sisi tumebrandi Wasafi, tukabrandi wasanii. Ifikie hatua Tanzania hii wazungumzie wasanii wa Wasafi tu. Na tumefaulu. Tumefaulu. Kuna wasanii sasa hivi wanalia. So ni nini, so nani, so anaitwa kwa msanii gani anakata bata? Analia sasa hivi. Wanalia sasa hivi wasanii hao.
Yule mwenye show ana show Tanga.
Wanalia. Wanalia huko.
Ana show Tanga.
Wanalia kwa sababu gani? Tumesema nchi hii itafikia hatua na wasanii hao Wasafi tu. Huo umetoka, huo hujatoka. Lazima uwe umetoka Wasafi. Na Diamond kafaulu. Huyo dogo Harmonize alikuwa Wasafi. Ni maziwa, mtindi, nyonyo la Simba.
No.
Ni maziwa, mtindi la Simba.
Nyonyo.
Lakini leo hii ndio show kubwa hii hapa. Milioni 7